Kaya zaidi ya 200 zimekosa makazi baada ya nyumba zao kuzingirwa na maji katika mtaa wa Jaje, kata ya Duga, jijini Tanga, kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha mkoani humo.
Akizungumza na TBC, mwenyekiti wa mtaa wa Jaje Hussein Mohamed amesema waathirika wa mafuriko hayo wamehifadhiwa katika vyumba vya madarasa vya shule ya sekondari Hoteni. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka Tanga.
TBC imepita katika mitaa mbalimbali ya jiji la Tanga na kujionea kujaa kwa maji baada ya mvua kunyesha mfululizo kwa takribani siku 5. Miongoni mwa maeneo yaliyoathirika ni pamoja na mtaa wa Jaje, kama anavyoeleza mwenyekiti wa mtaa huo Hussein Mohamed.
Kuanzia toka saa 10 ya usiku tu katika eneo langu hili la Jaje, lengo kwamba wananchi wangu takriban kaya 220 zimeathirika. Niwaombe vijana wasiwe na moyo ambao kwamba wenzetu wameathirika na wao ndio njia ya kujipatia mali.
Baadhi ya wananchi walioathiriwa na mvua hizo ambao wamepewa hifadhi katika shule ya sekondari ya Hoteni iliyopo jijini Tanga wakawa na ombi kwa wadau pamoja na serikali kwa ujumla.
Tumeathirika na mafuriko mpaka sasa hivi mnapotuona tuko eneo la shule, watoto hawakwenda shule, viatu vimekwenda, nguo zimekwenda, hata nguo za kubadili hatu.
Tunaomba wizara husika ituletee watu wahakikishe mipango miji inakuwepo kabla mafuriko haya.
Mpaka sasa hivi mifugo imeenda na maji, vitu vimeenda na maji, mpaka sasa hivi hatuelewi tufanye nini. Tunaomba serikali kwa nguvu zote ije tusaidie.
Lakini nyumba yangu yote imeanguka na mpaka sasa hivi wanangu sijui wanaishije na tunaishi vipi. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba serikali kama kuna uwezekano wa kutuletea mahema watuletee.
Hali unayoiona ni baada ya mvua kunyesha kwa takribani siku 6 mfululizo. Wameyahama makazi yao na kuhamia maeneo ya shule na maeneo mengine yenye nafasi ili kujihifadhi kwa ndugu jamaa na marafiki. Nikiripoti kutoka eneo hili la